Yes, mtazamaji wa Yuhoma TV, asante sana. Kama ambavyo nimekuambia kwamba imenibidi nitembee kwa mguu kuhakikisha namtafuta mzee huyu ambaye kwa namna moja au nyingine yuko na historia kubwa kabisa kuhusiana na lile jiwe ambalo umeliona pale ambako nilikuonyesha kwa kile kipindi. Asante sana kwa wale wote ambao mnaendelea kusubscribe, lakini pia niseme asante kwa wewe mtazamaji mpya kabisa. Kikubwa tu hakikisha kwamba una subscribe na unaendelea kuzipokea zote bora ambazo tunakuwa tumekusogezea kwa wakati. Sasa asante pia kwa wale wote ambao sema nakosa cha kuambia, ila nasema shout out nyingi sana kwenu. Niko na mzee wangu hapo.
Mi mzee Thomas Tungi nilizaliwa 32. Kwa Kisukuma 32. Nyabole kuna kisima kilikuwa kikubwa, kilikuwa kinatiririsha maji mpaka kwenye kamto kako karibu na Nhobola. Pale alikuwa mwenyeji, alikuwa jina lake siwezi nikalielewa, amekufa mwaka 51. Sasa hilo jiwe naona lina maji ndani. Wakati watu wakiendelea kujenga, sasa maji yakaziba, hayatiririki kwa sasa, lakini juu yake ukipanda lina kitu kama kinameremeta kama sijui nini, siwezi nikajua. Jiwe hilo ndio linaitwa Nyabole, kwa kuwa mjengaji wa pale alisema kijiji cha jiwe liko ndani ya Nhobola, ndio nafahamu hilo.
Kuna vitu gani ambavyo babu pengine wajukuu zako lakini pia watazamaji wa Yuhoma TV wangependa kuvifahamu kutoka kwenye jiwe hilo la ambalo liko na historia kubwa kabisa? Zamani kuna vitu gani ambavyo mlikuwa mnafanya hapo labda?
Walikuwa wakipanda watoto, yani kuangalia mpaka Nasa. Nasa ni wilaya ya Magu tu, ilikuwa wilaya ya Magu. Siku hizi ni mto ni Simiyu, wilaya ya Simiyu, mkoa wa Simiyu.
Vile ambavyo babu anaeleza kwamba moja ya vitu ambavyo walikuwa wakivifanya vijana kwa miaka hiyo ni kusimama juu ya hilo jiwe na kutizama. Ulikuwa na uwezo wa kusimama juu ya hilo jiwe halafu na kuona Nasa. Kwa wale wazaliwa wa mkoani Mwanza huenda wakaungana na mimi kwa hiki ambacho ninakizungumza. Pengine babu, ningetamani kufahamu kwamba hapakuwa na madhara yoyote yale, hapakuwa na shida yoyote ile kwa mtu kupanda pale, au palikuwa na umri hauruhusiwi kupanda mtoto mdogo, au kulikuwa na ukipanda kuna changamoto yoyote ile ambayo unaweza kukutana nayo bila utaratibu?
Walikuwa wakipanda vijana wadogo karibu wa miaka 10. Mkubwa aweze akapanda juu, anaweza akaanguka, ni refu.
Lakini pia babu, inasemekana kwamba palikuwepo na uwezekano wa kuchezea mpira. Zamani watu pia walikuwa wanapanda pale juu wanacheza mpira kutokana na ule usawa au ile tambalale ambayo ipo kwenye lile jiwe. Hii ina ukweli gani?
Ilikuwa mchezo walikuwa wakicheza tu, sio mpira. Walikuwa wanacheza tu, sio kupanda na mpira kucheza, hapana. Walikuwa wanapenda kuona umbali wa sehemu.
Tulikuwa tunatamani sana kufika kwenye hilo jiwe pamoja na mzee wetu, lakini kutokana na hali ya kiumri ya babu tumeshindwa kufika. Babu miguu kidogo inampa changamoto, lakini tunamshukuru Mungu imebidi tufike paka ambako babu huyu anaishi kwenye makazi yake. Babu, hapakuwahi kufanyika matambiko yoyote juu ya hilo jiwe au hapakuwa na vitu vyovyote vile vya kimila ambavyo vilikuwa vikifanyika hapo?
Zilikuwa zikipandwa ndizi chini yake tu. Na watu walikuwa wanachota maji pale chini wakati maji bado yanatiririka. Siku hizi yanatoka kidogo, sijui kwa nini.
Ambacho unakikumbuka katika miaka hiyo bado babu, unaitwa kijana mpaka sasa hivi umekuwa babu, kitu gani ambacho pia unakikumbuka umewahi kukifanya kwenye hilo jiwe? Pengine uliwahi kwenda kushuhudia ni kizuri au ni kibaya kwa miaka yako wakati bado ni kijana?
Nilikuwa nafika pale kwenye jiwe wakati bado niko umri uko na nguvu. Niliona tu maji ila kucheza cheza tu watu, lakini ilikuwa halina madhara yoyote hilo jiwe.
Hapakuwahi kuwa na makatazo ya aina yoyote yale, pengine kwa serikali ya kijiji, labda kwa watumishi wa dini kwamba hauruhusi pengine kwenda pale mtoto, au hapakuwa na makatazo hayo kwa kipindi chenu wakati mnakuwa?
Ilikuwa hayana makatazo, ilikuwa wanacheza tu, halina madhara yoyote.
Babu, kwa sababu umekuwa zamani pia ningetamani pia kufahamu, je, serikali ya kijiji ambacho umekuwa wewe haikuwahi kufikiria kwamba huenda jiwe hili ikaligeuza kuwa sehemu ya kivutio na kuingiza kipato? Au kwa miaka yako pia ukuwahi kufikiria kwamba serikali yako ya kijiji inaweza kafikiria jambo kama hilo?
Sikuona kijiji kinafikiria kwenda kufanya hata utafiti mwingine pale. Ilikuwa hivyo tu, ilikuwa linaachwa hivyo tu sababu ya urefu wake wa hilo jiwe.
Wanasema pia huwa kunafanyika masuala ya kichawi. Hili lina ukweli?
Hayakuonekana machawi,
Mambo ya
matishio yoyote ya uchawi, ilikuwa pasalama tu.
Okay, ni mfululizo wa exclusive interview na Yoma TV. Kubwa zaidi tu mtazamaji ni kuendelea kubaki na sisi, lakini pia kuendelea kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Babu amezungumza kwa upana wake kabisa, lakini yako ambayo tuitamani babu awe anatuonesha wakati tukiwa kwenye jiwe, lakini kutokana na hali ya babu ya kiafya, miguu imebidi tumfuate nyumbani kwake. Asante pia kwa cameraman, behind the camera Pasco D Lucas, lakini mimi naitwa Camillus Onesmo kwenye Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Unaweza kunigusa kwa jina hilo tu. Asante, naendelea kuwa nasi.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.